AyoTV Entertainment na mimi ni Mr. Countdown Millard Ayo. Asante kwa kutazama hapa. Of course kazi yangu mimi siku zote ni kuzisogeza karibu yako habari zote za kuanzia za siasa, za michezo, muziki, za mastaa na wengine pia. Na sasa hivi ni zamu ya AyoTV Entertainment. Leo na story tatu by the way, ukikaa na mimi mpaka mwisho hapa utaona anachokisema Diamond Platnumz kuhusiana na mpenzi wake Zari kumpost mpenzi wake wa zamani ambaye ni Ivan kwenye Instagram.
Kesho na kesho kutwa mimi labda nikiongea na Wema.
Ni kweli kwamba anabadilisha uraia na kuhamia au kutaka kutoa uraia wa Tanzania kwenda kupata uraia wa Marekani ama Canada?
Mi na fly tunasubiri nasubiria nini? Inaitwaje ile?
Atajibu hiyo pia. Lakini vipi kuhusiana na Young Killer? Young Killer ametoa ngoma yake mpya inaitwa Sinaga Swaga, na humo ndani kama kawataja watu, na tayari mashabiki tayari wameanza kutengeneza story kwamba inawezekana kuna beef au inawezekana watu hawa hawapatani kwa sababu amewataja Dogo Janja pamoja na Young Dee. Vipi Young Killer atasemaje kuhusiana na hiyo?
Alituchana na D akasema nyie mayanga mniwezi.
Of course ni AyoTV Entertainment. Ninaye sasa hivi mwanamitindo Mtanzania ambaye anaitwa Herieth Paul. Herieth Paul amekuwa akifanya vizuri sana toka akiwa na miaka 16. Sasa hivi ana miaka 21 na aliingia kwenye headlines za kulipwa zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kwa kutokea kwenye event moja tu, kwenye tukio la Victoria's Secret Fashion Show. Ni onesho la mavazi ambalo huwa linatazamwa na mamilioni ya watu kupitia television duniani, na ni onesho ambalo pia hawa wana mitindo huwa wakitokea au wengine wanalilia. Yani ni nafasi ambayo haitokei kirahisi kabisa. So kwa miaka na miaka Herieth alikuwa anatamani sana kutokea na hatimaye akapata hilo dili. Amelipwa zaidi ya bilioni 1 za Tanzania kutokea kwenye hilo dili, kwenye onesho la mavazi. Na hii ni habari kubwa sana. Unajua, ukiangalia kwa wenzetu, mtu akitokea kwenye tukio kama hili inakuwa ni habari kubwa sana, kwa sababu kuna namna ambavyo ulimwengu wa mitindo na ulimwengu wa kisasa unakwenda kuendana na hiyo show. So Herieth Paul alitokea kwenye hilo onesho na amekuwa akifanya kazi na kuishi sasa hivi New York Marekani, na ameweza pia kununua nyumba yake pale New York Marekani. Na countdown ya exclusive interview kwenye AyoTV inaye, tunahitaji atueleze kama ni kweli zile fununu zilizosambaa kwamba Herieth Paul anapanga kubadilisha uraia wake na achukue uraia wa Marekani ama Canada ambako amewahi kuishi kote, yani aachane na uraia wa Tanzania. Na nimeona hata mara nyingi baada ya wewe kuingia kwenye kazi ya wanamitindo na nini, niliona hata TV moja inasema Canadian Supermodel. Kwa nini hawakutambui au hawakutaji kama model Mtanzania, wanakutaja kama model Mcanada?
Mimi nadhani kwa sababu nilikulia Canada, hata kama mimi ni Mtanzania, unajua kila mtu anapenda kuona mtu wao ndo anafanya kitu kizuri. Kama bado mimi Mtanzania, lakini kwa sababu nilikulia kule na kazi nilianzia kule, yani wanajivunia kuona mimi nilikulia kule, ni mtoto kama wa kule, niliendea school kule. Kwa hiyo wanapenda kusema mimi ni Mcanadian, lakini mimi bado Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Huwa ukiona wamekutaja vile unajisikiaje?
Mimi na fly tunasubiri nasubiria nini? Inaitwaje ile?
Eh?
Nasubiria citizenship yangu. Sijui Kiswahili nasemaje.
Ah, uraia.
Uraia. Naomba Mungu aendelee kusema hivyo nipate uraia wa Canadian, wa American na nibaki na Tanzania pia.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo umeapply hiyo kitu?
Sija apply, lakini unajua vitu vikiendelea kuenda vizuri, sometimes wanaweza wakakupa ile favor tu ya kusema kwa sababu unafanya kazi vizuri na represent Canada kwa sababu ulikulia hapa, tunaweza tukakugaia tu kama. Lakini sija apply, sina mipango ya kuapply. Mimi napenda kuwa Mtanzania, napenda hata nikienda sehemu najivunia kama nikiwa na passport ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Okay. Uraia wa Marekani unaupigania pia bado?
Hapana. Mi kweli unajua kwa nini? Sio kama sipendi uraia wa Marekani, lakini na kibali cha kazi na work visa ya miaka 10. Kwa hiyo sihitaji sasa hivi kusema napata sijui uraia wa nini, kwa sababu kazi yangu mimi nalipa visa ya kufanya kazi, ndio hiyo nahitaji tu kwa sasa. Sihitaji chochote kingine.
Okay, maana unajua ni imekuwa tofauti sana kwako.
Kwangu sana.
Maana wengine huwa wakipata kazi kwenye nchi kama hivyo wanataka wapate uraia.
Lakini watu wengi hawajui kwamba ukipata uraia, yes, ni kitu kizuri, unaweza ukaishi pale, ukakaa pale, ukaenda pale anytime you want, lakini hawajui kuna zile kodi, kuna taxes. Sasa ukiwa uraia pale unafanya kazi pale, most of the taxes inabidi ulipie pale. Na taxes za kule ni kama ukifanya kazi 50% ya hela zako ulizopewa zinaenda kwenye kodi, 50%.
Asilimia 50. Wacha.
Hata kama sio mraia, ukiwa resident wa pale, unaishi pale kwa more than miezi 6 kwa mwaka, unakuwa considered kama ni mraia wa pale.
Bwana, mtindo mmoja.
Kwa hiyo unalipia kodi. Kwa hiyo nyinyi mnafanya kupata uraia, ni vizuri kuwa na uraia wa Marekani, lakini kufikiria kodi ni kitu kikubwa sana.
Kuna kitu kingine ambacho kimewahi kukufanya usitamani kuapply uraia wa Marekani ama Canada?
No, kwa sababu unajua kazi yangu inanisaidia sana, kila sehemu yote nataka kwenda wananisaidia kupata visa za kazi. Mimi sihangaikiagi kitu chochote, yani ni wenyewe wananisaidia kupata visa kama naenda Canada, Korea, Australia, they do everything. Kwa hiyo mimi natulia tu na passport yangu ya Tanzania, napata visa naenda.
Okay.
Yeah.
Na unafahamu pia kwamba Tanzania hairuhusu uraia wa nchi mbili.
Najua, lakini nasikia kuna mipango. Sijui labda itakuwa lini, lakini nasikia kuna mipango iko serikalini, wana try kuwasaidia raia wawe na uraia wa nchi mbili au nchi tatu.
Okay.
Sijui itatoka lini, lakini naisubiria hiyo kwa hamu kweli.
Okay.
Yeah.
You think ikiruhusu hivyo utafanya hivyo? Utaomba uraia?
Ikiruhusu naweza nikaomba, nategemea nitakuwa kwenye point gani ya maisha yangu kipindi hicho ikisharuhusiwa, lakini mimi najivunia tu kuwa na passport yangu ya Tanzania kwa sababu sijapata shida yoyote kuanzia sasa, ndio maana bado nataka niwe na uraia wangu wa Tanzania. Alafu najua Tanzania tunaenda mbali. Najua in the future Tanzania itakuwa iko mbali sana kwenye tourism, kwenye kila kitu. Kwa hiyo ukisema naiondoa ile uraia wangu wa Tanzania, baadaye najua kupata itakuwa ngumu. Kwa nataka ni keep kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Maanake najua anyway, na najua umekaa na, I mean, unawafahamu Watanzania wengi, umeona Watanzania wengine baadhi ambao wapo kule wanapambana. Do you think swala la kuruhusu uraia wa nchi mbili litawasaidia au litakuwa na manufaa zaidi kuliko hasara?
Mi nadhani itawasaidia kwa sababu watu wengi ni businessmen, businesswomen, wanafanya sio ni biashara za kawaida tu, wana invest houses au wanaleta bidhaa huku kutoka kule, na ile kwenda na kurudi kutafuta visa za nchi za vile kwao inakuwa labda shida. Kwa hiyo inaweza ikawasaidia watu wengi sana. Sidhani kama inaweza ikawa inawazuru kinjia yoyote. Nadhani itakuwa vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, umetisha sana. Kwa kipindi sasa tumekuwa tukiona kwenye Instagram Diamond Platnumz anaweza, I mean, girlfriend wa au mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Zari anaweza akapost au akamposti mpenzi wake wa zamani ambaye ni Ivan kwenye Instagram, na hii imeleta maswali. Utaona hata mashabiki waliingia kwenye comment na nini wakaongea, inakuwaje mpenzi wake Diamond anamposti mpenzi wake wa zamani na Diamond anachuna na nini. Watu wakawa wanatoa pia maoni yao binafsi, oh, ningekuwa mimi nisingekubali na nini. Anyway, kila mtu ana maoni yake. Sasa AyoTV Entertainment imempata kwenye exclusive interview Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anasemaje kuhusiana na Zari kumpost mpenzi wake wa zamani ambaye ni Ivan kwenye Instagram?
Za mwaka 2000, za mwaka 80, kama unajua Boyz II Men kipindi hicho.
Watu wanashindwa kuelewa. Hutaki kuona lazima uwe understanding na lazima ujiamini kwenye mahusiano yako.
Napiga ngoma zote.
Yule ni mzazi mwenzake, walizaa naye, hawakuoana kwanza, watu hawajui, hawajawahi kuoana, walikuwa ni wapenzi, wamezaa.
Ni ushanielewa? Kwa hiyo piga pale au vipi wanangu? Tunapiga ngoma zote.
Kwa hiyo kuwa na mimi inamaanisha yule ndio awe adui yake? Hapana. Inapokuwa kuna vitu vya muhimu, kama ana shughuli yake atakiwa msupport na msupport. Kama let's say kuna masuala ya watoto atakiwa azungumze. Ina maana ukiweka hivyo inabidi kesho na kesho kutwa mimi labda nikiongea na Wema au nikiongea na mtu yote Zari achukie, hawezi kuchukia.
Wananchi, uligonga yaani kabisa kama maswali ni upande huo sasa hivi, au sio?
So ni kutumia akili zaidi kuliko kwa kufikiria negativity.
Ni Diamond Platnumz kwenye AyoTV Entertainment exclusive interview. Alright, brothers and sisters, VIP and VIMs of course kwenye AyoTV Entertainment right now ni naye Young Killer. Young Killer ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania na amekuwa akifanya kwa miaka sasa hivi karibia miaka zaidi ya miaka 3 amekuwa kwenye game, unajua, na ametoa single kadhaa akiwa na Mona Gangster, akapita kwenye studio nyingine mbalimbali. Right now amedondokea kwenye mdundo mpya unaitwa Sinaga Swaga. So kwenye hiyo ngoma ni kama amewadis baadhi ya wasanii, na unajua tena mashabiki waga wacheleweshi, wakaanza kusambaza hizo comments na posti, inawezekanaje au kunawezekana kuna chochote labda kati ya hawa. Manake Young Killer amewataja Young Dee pamoja na Dogo Janja ambao of course ni watu ambao wako kwenye kama rika moja ama umri mmoja. So wengi waka create ama wengi wakajiuliza na kujijibu wao wenyewe kwamba inawezekana labda kuna beef ama nini. Leo tunaye kwenye exclusive interview Young Killer.
Utofauti ungekuja endapo ningekuwa nimeongea uongo, nimedanganya. Unajua zile ingekuja watu wangebisha. Ningekwambia
Kwamba huu ni mua wakati unaona ni tango, ina maana ungebisha kwamba sio kweli. Lakini nakwambia huu ni mua na unaona ni mua, kwa hiyo inabidi iwe sawa. Na ndio maana unaona hata asilimia kubwa watu ambao nimewazungumza mule pia wameweza kushare cover yangu. Kwa hiyo ni katika hali tu ya kuwekana sawa, kwa sababu mziki wetu wa rap unaruhusu kuwekana sawa. Unapomwona mwenzio ameteleza au nani, unaruhusiwa kumweka sawa na kueleza ukweli na kila kitu kikaenda kama ambavyo kimepangwa. Kukutana bado, but kwa mfano Janjaro ujue ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye mbali tuna mziki wetu hata maisha yetu personal pia tuna discuss. Ni mtu ambaye tuna chat, tunaendelea kufurahi kama kawaida, kwa sababu pia hata yeye kipindi ana return, anarudi na ngoma yake ya nini, My Life, alituchana mule, alituchana na D akasema nyie mayanga mniwezi. Lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilimsupport kipindi anakuja, nilikuwa na share sana posti zake na hata pia picha yake yani aliweza kukaa sura yake katika profile yangu ya Instagram kwa muda wa mwezi mzima mpaka akaunti yangu inaenda kuhakiwa, alikuwa yupo yeye. Kwa hiyo alinichana, lakini niliendelea kumsupport. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kuwekana sawa. D sio mshikaji wangu kiivo, lakini ni mtu ambaye tunafanya naye kazi na tunapokuwa na shida au mawasiliano tunawasiliana vizuri, hatuna tatizo. Ni mtu ila bado hatujabahatika kuonana naye pia. Nadhani pia ameshindwa kuposti kwa sababu akaunti yake pia haikuwa mikononi mwake. Alikuwa amehakiwa pia na yeye. Kwa hiyo naamini naye ingekuwa akaunti mikononi mwake angeweza kushare vile vile na tungeenda sawa, kwa sababu hizi ni kazi na tunaekana sawa pale tunapofeli.
Yes, hizo ndio AyoTV Entertainment kwa leo. Of course, asante sana kwa time yako. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo. Hii itakufanya pia wewe popote pale ulipo, habari yoyote mpya ikitoka unatumiwa, unapata notification. Lakini pia usisahau kujiunga na mimi kwenye Facebook, Twitter, Instagram na Snapchat. Kote huko napatikana kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Ukiwa karibu yangu huko utapata nafasi ya kupata hizo breaking news kuanzia kwenye siasa, michezo, muziki, yani habari za mastaa zote hizo zinaanzia huko pia. Lakini habari kubwa kila siku, kila baada ya saa 1 pia usisahau kupitia kwenye millardayo.com. Hapo pia utakutana na magazeti mbalimbali na habari nyingine mbalimbali za kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kitu kingine cha mwisho usisahau ni kuinstall application ya Millard Ayo. App ya Millard Ayo inapatikana kwenye Android pamoja na iOS. Android pamoja na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo.